Kuna clip yako imetembea sana mitandaoni ikionyesha kama unatoboa ulimi, watu wataanza kuwataka na nini.
Toboa ulimi.
Kama oh, imekuwaje tena Zailisa tena mambo ya ulimi tena toboa ulimi.
Urembo kama urembo mwingine.
Hauoni kama inakuchukulia labda image mbaya?
No, watu wametoboa sehemu ambazo
Sehemu ambazo
siwezi kuongea.
Sehemu ambazo ni
Amna, ni urembo tu.
Okay. Sawa. Imeathiri kwa kiasi gani? Labda pengine tumeona rafiki yenu Sophie alizungumza kwenye moja kati ya interviews maneno ambayo sio mazuri, then akaja kuomba msamaha. Huwa inakudisappoint ama zinadisappoint vipi nyewe watu maarufu kuzungumza vitu kama hivyo afu mwisho wa siku mnajutia?
Sio kitu kizuri, na ndio maana amekuja kuomba msamaha, amekosea, na sisi tunamwombea msamaha pia, watu wamsamehe. Ameteleza
Ulichukuliaje wewe baada ya kuona ile clip ya Sophie akizungumza vile?
vibaya, tumeongea naye,
Ulimpigia simu?
tumempigia,
Alisemaje?
hayuko sawa.
Haiko sawa.
Yeah.
Lakini yeye amesema kwamba alikuwa amelewa.
Of course alikuwa amelewa.
Ulishafanya kitu kama hicho ukajutia na wewe kwa upande wako?
Kuongea vile? Hapana.
Ilikuwaje kambini wakati ishatoka ile clip na hajaomba samahani?
Sisi hatuko kambini, hatuko kambini. Ameomba msamaha kwenye group la kazi. Roda, sisi kuongea.
Ano, swali langu la mwisho Zai, juzi kati mlionekana mko Mwanza na timu Jua Kali na ikaonekana clip fulani ambapo baadhi ya ndugu zako wa Jua Kali wakiimba kuhusiana na issue ya Dulla Makabila, wakasema Dulla Makabila amekufundisha na nini, watu wakaanza kuhisi labda pengine labda Zai na Dulla Makabila wamerudiana kwenye mahusiano.
Nimsamehe.
Hapana, hatujarudiana,
Wai walikuwa naimba vile.
tuko tuna enjoy tu. Yes, ni kawaida,
Wewe unavyoona Dulla, like mnaweza mkarudiana? Unazungumza na Dulla
hatuwezi kurudiana, hatuwezi.
kwa sababu gani?
Mi siwezi, hatuwezi,
Kwa nini unahisi hawezi?
Mi siwezagi, yani tukiachana tumeachana,
Lakini sasa hivi unaonekana kama unaenjoy sana maisha na kuona mara nyingi na kuna snap yako unaenda saa uzima wapi, na sasa hivi ni kwamba unaenjoy sana maisha kuliko zamani.
kawaida. Alhamdulillah, nashukuru.
Kuwa single raha.
Nilikwambia niko single.
Kwa hiyo nyuma ya
Kwa hiyo
Uko kwenye mahusiano?
Zai kuna mtu.
mahusiano. Ulizungumza juzi kati kwamba wewe uko single na hauko kwenye mahusiano kwenye press ya ulizungumza na waandishi wa habari,
Wapi? Siwezi kuongelea mahusiano, lakini pia siwezi kusema kama niko single au siko single.
lakini uko kwenye mahusiano sasa hivi.
No comment.
Ila Zailisa,
Sasa hizo no comment mbona unazipendaga Zailisa jamani?
Sitaki kuongelea mahusiano yangu, siwezi kuongelea,
Watu wanapenda kusikia, ujue mashabiki zako wanapenda kujua pia.
Hautaki kuzungumzia mahusiano yako?
yani siwezi kuongelea hizo issue.
Ni comment gani ambayo umekutana nayo baada ya kutoboa ulimi?
Sisomi
So, na baada ya kutoboa ulimi nini kinakuja kufuata kutobolewa?
maisha.
Maisha.
Sasa Zai.
Gabi.